Vinaonekana kuwa ni vya uhakika. TV yetu imeona ije na ichukue fursa hii kuweza kukupa nafasi kuweza kutabiri tena matokeo yajayo. Tukiangalia kwa historia, umetabiri mechi ya Yanga na African Lyon ambayo ulitabiri kwamba Yanga atashinda goli 1, mechi ambayo ilichezwa Arusha mjini, na tumeona kitu kilichotokea. Ukatabiri mechi ya Simba na Waarabu, nayo vile vile tumeona kitu ambacho kimetokea ni kile kile. Je, baada ya Simba kuondoka leo hii kwenda Kongo, unatabiri nini au unaitabiria nini Simba kuweza kupata matokeo?
Kwanza kabisa niwaambie Watanzania, mimi ni mtumishi wa Mungu.
Naam.
Kwanza mimi sina timu ya mpira, sio mshabiki wa mpira wa yote ile. Inakuwa Mungu ananipa ujumbe, naomba niwahakikishie Watanzania, huu ni wakati wa Tanzania kupata heshima. Timu yoyote ya Tanzania ikienda nje ya nchi inatafuta heshima kwa ajili ya nchi. Kwa hiyo Simba wawe na amani,
Wawe na utulivu, wala wasiwaze kwamba nani amepungua, bali Mungu anaenda kuwasimamia. Kuna watu wanasema kwamba kwani Simba kule bwana sio amemwacha nani, sijui hajaenda kule. Iko hivi, Simba haina mchezaji huyo, ila yupo Mungu ambaye anaenda kutenda. Kwa hiyo bado hata Kongo wanaenda kufanya vyema na ushindi unapatikana. Na niseme tu hivi Watanzania kwamba hivi kwamba timu ya Simba ndiyo itanyakua kombe la Afrika.
Naam. Na baada ya kuzungumza hayo, kama itatokea Simba hatachukua kombe, labda wewe utakuwa na lipi la kuzungumza?
Ndio. Sitakuwa na jambo la kuzungumza. Jambo la msingi, waende Kongo, kwa sababu kama nilitabiri kwa habari ya Simba na Waarabu na ni kabla ya kuingia uwanjani na wakafanya vyema, na kama nilitabiri kwa habari ya Yanga na Arusha nikaenda mwenyewe kuthibitisha na watu waliona yaliyotokea. Sasa hata Kongo pia Mungu wangu yuko wazi. La msingi tu niombe, wakitoka Kongo, wakitoka wapi? Wakitoka Kongo, ninaomba niwaone ili pia niwabariki.
Naam. Nashukuru Mungu kwamba hata Devo TV Online itakuwa nyuma yako.
Hakika na Mungu akubariki.
Amina.
Kwa kweli tu Watanzania wote wawe na amani ya kwamba Mungu ninayemtumikia ni Mungu wa wote wenye mwili. Mungu wangu ana majibu. Mungu sio kipofu. Na nimwambie pia msemaji, si ndo msemaji wa Simba yule Haji Manara, asiwe na wasiwasi.
Yes, Haji Manara. Yes.
Sababu nimesikia akasema kwamba kule bwana ligi ni ngumu. Hakuna ugumu. Ni wakati wa Mungu kuwafurahisha Watanzania, kuwaletea furaha na neema. Umeelewa?
Naam.
Simba achagui. Simba achagui pori. Haogopi kichaka, ila Mungu wetu ndiye anayekwenda kusimama nao watashinda.
Yeah, nakushukuru sana mchungaji kwa kitu ambacho umekizungumza, na imani hata sisi tuko nyuma yako ili kuweza kujua ni kitu gani ambacho kitajiri hapo baadaye.
Barikiwe sana. Amina, mbarikiwe sana.
Amina.
Amina. Na Ijumaa tunamkesha maombi kuombea Simba.
Tunashukuru kwa hilo.
Barikiwe sana.
Watanzania wote wako nyuma yako na wanakuombea kila la heri.
Amina.
Amen.
Barikiwe sana.